Karibu ndugu mtizamaji wetu wa RS Online TV au RS Channel TZ. Katika kupita pita bwana, nimeona kuna aina fulani hivi ya jamii zetu hizi wanavaa matisheti nyuma yameandikwa Zionism. Sasa nilibahatika kumuuliza mmoja, hii unamaanisha nini Zionism? Nikaja nikagundua kumbe watu bado ufahamu juu ya Zionism hawajaelewa ni kitu gani. Tena bahati mbaya ni ndugu zetu jamaa zetu madhehebu unaweza ukakuta walokole ama Wakristo kwa ujumla wanavaa katika tisheti zenye maandishi ya Zionism, lakini asilimia kubwa watu ukiwauliza Zionism ni nini huwa wanashindwa kutoa majibu. Sasa tukaona hamna shida, RS huenda tufafanue kwa kiasi fulani ili watu wapate elimu juu ya neno Zionism. Sasa niko kama kawaida yangu hapa na ndugu yangu Mjuda atatupa kidogo majibu ya awali juu ya neno na maana halisi ya Zionism. Bwana Manirasi, karibu.
Bwana, asante sana ndugu yangu, asante sana kwa kuleta mada ya leo nzuri sana, imenivutia sana, imenifurahisha sana.
Ya.
Kwa maana sasa wao hawajui Zion ni wapi. Unajua Zion, yani unapozungumzia kwanza Zion katika lugha ya Kiyahudi, katika lugha ya Kiyahudi ambayo inatumika hapo hapo Ethiopia hapo, unaona Wayahudi wa zamani hao wanasema kwamba Zion ni sehemu ambayo ilihifadhiwa magome ya miti yenye amri 10 za Mungu.
Yep. Yep.
Unaona
Ndio maana kuna ile Lady of Zion, lile sanduku.
Sanduku la agano, Lady of Zion. Umeona bwana? Sasa wao wanakuja wanatuambia kwamba Zion si ina maana si ni mwanafunzi wa Yesu,
Wengine wanasema askari wa Mungu.
askari wa Mungu. Kumbe wanashindwa kuelewa kwamba Zion ni nyumbani.
Neno Zion ni nyumbani.
Zion ni nyumbani.
Aha.
Ambapo ziliposhushwa amri 10 za Mungu. Unajua amri 10 za Mungu zilishushwa Afrika.
Ndio.
Nafikiri mwenyewe unajua.
Ya, kwa maana labda unaweza ukawapa faida watu Afrika ni wapi labda.
Zilishushwa Afrika. Afrika hii ilikuwa ni Afrika ya Ethiopia. Umeona bwana, ambapo wewe nikupe historia moja fupi sana.
Yep.
Wakati Menelik amezaliwa hapo hapo Ethiopia.
Yep.
Mama yake Malkia Sheba alimwambia mjakazi wake Tamlini, mchukue Menelik umpeleke kwa baba yake ambaye ni mfalme.
Ndio. Solomon.
Umpeleke kwa baba yake akapakwe mafuta abarikiwe aje kulisi ufalme wa Ethiopia.
Okay, ndio.
Sasa wakati huo Menelik ana umri kama miaka 15. Unaona? Aliagizwa na mama yake atakaporudi aje na mfuniko wa sanduku la agano ambao ndo huo Lady of Zion.
Aha. Lady of Zion, yes. Aha.
Ambao ule mfuniko wa sanduku la agano ndani yake ndo kulikuwa na amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Aha, ambazo sasa hapo Menelik anaenda kwa upande wa baba yake kwa Solomoni ambaye Suleiman, Waislamu tunamuita Suleiman bin Daud.
Upande wa baba yake. Man.
Ehe, sasa kwa maana kwamba anatakiwa arudi na ule mfuniko
Na ule mfuniko wa sanduku la agano.
Lady of Zion, kwa maana anarudi nyumbani Zion.
Arudi nyumbani Zion sasa.
Zion, yes.
Unaona ametoka kule lakini kwamba lazima urudi nyumbani Zion.
Ehe. Okay, hapo nimekuelewa. Sasa ndugu yangu mtizamaji wetu na msikilizaji wetu, kama una haijalishi ni Mkristo au Muislamu au ni kijana umependezwa na movement ya kitu kinachoitwa Zion, unatakiwa ujue kwamba unaposema Zion unamaanisha nini. Zion ama Zionism, Zionism ni ile ile Zion, lakini tunaposema Zion kwa maana ni nyumbani. Manirasi hapa ametuelekeza kwa lugha pana Kwamba Zion ni nyumbani. Kwa hiyo unaposema Zionism ni movement, mimi ngoja nikuongezee, Zionism ni movement zilianzishwa pale Ulaya na mtu anaoitwa Theodor Herzl. Umeona Herzl. Sasa yule alikuwa anatokea nchi moja hivi, nafikiri kama sio Australia ama wengine wanasema Ufaransa, wengine Australia, wengine wanataja kuna nchi alitoka. Ehe, yule Theodor Herzl alianzisha hiyo kampeni ya movement ya kurudi nyumbani, ndio maana ikaitwa Zionism. Kwa hiyo sasa ile kampeni ilianzishwa kule Ulaya. Ehe, ilipoanzishwa wakajikusanya wana wa Israeli, niseme sio wana wa Israeli, walijikusanya Wayahudi, kwa maana kwamba kuna Wayahudi, kuna wana wa Israeli. Katika Wayajushi hawa ambao Wayahudi, kuna watu ambao wana imani ya Kiyahudi lakini si wana wa Yakobo. Tunaposema wana wa Israeli tunamaanisha hivi, tunamaanisha watoto wa Yakobo, hao ndio wana wa Israeli. Alafu kuna Wayahudi. Wayahudi ni watu walioamini katika imani ya Judaism ambaye ndo hiyo hiyo inaambatanishwa na imani ya wana wa Israeli. Kwa hiyo sasa hapa kuna kitu, kuna Zionism movement ambayo ilianzishwa Ulaya na bwana Theodor Herzl, na mpaka hiyo mwaka 1948 wanapelekwa kule Uingereza, nani Uingereza na wakusanya wanapelekwa kule Palestini, lakini kabla Palestini walitakiwa waje Uganda, ikashindikana, wakatakiwa waende Moroko, nchi nyingi tu baadhi za Afrika ikashindikana, ndo wakapelekwa kule panapoitwa Jerusalem ama Palestine. Umeona? Kwa hiyo Zionism ilikuwa ni kampeni ya kurudi nyumbani. Wewe unaovaa tisheti ina maana ya Zionism. Wewe unaovaa tisheti inayo yenye maana ya Zionism, yani unamaanisha unashiriki kampeni ama movement ya kwenda nyumbani. Sasa tukuulize wewe Mtanzania ama tukuulize Mkenya au nani ndugu yetu Mwafrika, unavaa t-shirt ambayo ni Zionism ukiwa hujui maana yake, hiyo ni kampeni ilianzishwa na kina Theodor Herzl. Kwa hiyo ilikuwa ni kampeni ya Wayahudi ama wana wa Israeli kurudi nyumbani. Kwa hiyo lugha fupi ni hiyo. Unaposikia Zion shikilia, fuatilia, soma, elewa. Unaposema Zion nyumbani na unaposema Zionism ni movement ya watu kurudi nyumbani. Kwa hiyo ndugu yangu usiyeelewa jambo fulani na usioelewa nini unafanya, basi elewa kuanzia sasa. Tunaposema tumeshakuelewesha kwamba Zionism ni movement ya kurudi nyumbani, lakini kuna tunasema Judaism. Tunaposema Judaism, unaposikia Judaism ni Judea, ni eneo la Judea pale Middle East, ndio hiyo Palestine, Judea. Ehe, kama ulikuwa hujui Judaism ni Judea, na kama ulikuwa hujui unaposema wana wa Israeli inamaanisha ni watoto wa Yakobo. Yakubu alayhi salamu kwa Kiislamu Yakub alayhi salamu, watoto wake ndio wanaitwa watoto wa Yakobo kwa sababu Yakobo alibadilishwa na kuitwa Israeli. Na kama ulikuwa hujui kwa nini Yakobo alibadilishwa kuwa kuitwa Israeli, ilikuwa inamaanisha kwamba Yakobo alishinda kwenye mitihani fulani. Ehe, kwa maana neno Israeli ni mshindi. Na sio mshindi mwingine kama wengine wanavyosema sijui alipigana na Mungu akashinda. Hapana, yani huyo ni mshindi wa imani. Mungu alimjaribu, alimpa mitihani Yakubu alayhi salam akashinda, na ndo maana akaitwa kwamba badala ya Yakobo tunakuita Israeli, ikiwa inamaanisha ni mshindi wa imani. Kwa maana neno Israeli ni mshindi wa imani, kwa maana hilo jina alipewa Yakobo au alipewa Yakub, kwa maana amepewa Yakobo Israeli, kwa maana watoto zake wanakuwa nani? Watoto wake wanaitwa wana wa Israeli. Kwa hiyo lugha ya wana wa Israeli imetokana na huyu Yakubu alayhi salam, ama huyu Yakobo ndio aliyeitwa Israeli, kwa maana wale watoto wake wanaitwa watoto wa Yakobo ambaye ni watoto wa Israeli.
Sasa kuna wana wa Israeli halisi ambao tulishawahi kukueleza asili yao ni hipi na wapoje. Lakini pia kuna Wayahudi. Wayahudi ni imani ambaye inatokana na hiyo wanaita Judaism, ni eneo la Judea, kwa maana kwamba wao wanaswali kwenye sinagogi na sio kanisa, sio msikiti. Wao wana nyumba yao pale Palestine, kama tulivyokuambia katika content iliyopita kwamba kuna Ole Sepulchre Church, kuna kanisa kubwa liko pale Palestini inaitwa Ole Sepulchre, lakini kuna masjidi, msikiti mkubwa ambaye inaitwa Masjidi Aqsa kama nilivyokuambia, hata Waislamu kibla ilikuwa pale pale, hiyo tulishakwambia, ambaye ni Masjidi Aqsa. Lakini kuna sinagogi ambao ndo hilo ya Wayahudi. Lakini sasa katika hiyo Yahudi kuna watu mbalimbali, kuna wazungu wa Yahudi, kama ukimsoma Paulo, Paulo alikuwa katika wale wanafunzi 12, Paulo alikuwa ni wa 13. Paulo hakuwa katika kizazi kile, hakuwa katika wale wanafunzi wa Yesu, bali Paulo alikuwa anaye, katika maandiko inaonyesha kuwa kuna habari nyingi na kuna utata mwingi juu, inaonekana wanavodai kwamba alishukiwa na Roho Mtakatifu, akatawazwa kuwa mwanafunzi wa 13. Japo kuna utata mwingi, vitabu tukisoma kwa kina tunaona kuna changamoto fulani, lakini katika content inayokuja tunaona hapa Paulo anakuja kuwa mwanafunzi wa 13. Ambaye huyu Paulo kiuhalisia kwamba ni PhD, yani mwana philosophy. Lakini mle ndani yake kuna watu wengi kama Luka, madaktari. Tutakuja tutafafanua vizuri Paulo inakuwaje amekuja kuwa wa 13 ikiwa yeye sio katika wale wanafunzi 12, bali yeye yule alikuwa ni Mrumi. Hiyo tutakuja tutafafanua mbele. Barnaba anasemaje, maandiko yanasemaje upatikanaji wa utume au unabii kwa Paulo. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hii dini ya Kiyahudi sio tu ni wana wa Israeli, bali kuna watu wengine wengi ambao pia wanaamini katika Uyahudi. Kwa hiyo sasa tutakuja tutapambanua kwamba kuna Uyahudi, kuna wana wa Israeli na kuna hiyo nani? Kuna hiyo ambaye Jewish, Judaism. Umeshaona kama nilivyokuambia, unaposema wana wa Israeli watoto wa Yakobo, lakini unaposema Judaism ni eneo la Judea, lakini unaposema Zionism ni movement ya kurudi nyumbani. Elewa, shika nondo, kamata nondo hizi hapo, kafuatilie, take point hiyo. Sina mengi kwa leo, niseme tu asanteni na kwaherini. Usiache kusubscribe na kushare katika chaneli yako pendwa RS Channel TZ.